Ndugu yangu, namba hiyo ni bure na usichezee namba hiyo. Namba hiyo ni kwa ajili ya dharura ya majanga kama hayo.
114 free.
Makofi kwa kamanda tafadhali.
Kwa jina naitwa Mrakibu Sabela Mbwago, kamanda wa Jeshi la Zimamoto na Uokoaji mkoa wa Iringa. Niko hapa mbele yenu kuwakaribisha wiki ya zimamoto mkoa wa Iringa ambayo tunaanza leo tarehe 4 na kuhitimisha kwenye kilele chake tarehe 6 siku ya Ijumaa katika viwanja vya Mwembetogwa. Lengo kubwa hii wiki ya zimamoto na uokoaji ni kutoa elimu ya kinga na tahadhari ya moto kuanzia majumbani, maeneo yetu ya kazi. Hivyo tunaomba wananchi wote wa Iringa mje mpate elimu ya moto. Pia tunawaalika wananchi mlete magari yenu yakaguliwe bure na mshauriwe jinsi ya kutumia vifaa vya zimamoto kwenye gari yako, kifaa kikaaje. Kwa hiyo hii elimu hii wiki inatolewa bure kabisa. Mnakaribishwa sana wananchi wa Iringa mje tushirikiane na Jeshi la Zimamoto na Uokoaji ili tupeane elimu ya moto na maokozi. Hapa stendi nimeona kuna mapungufu makubwa sana. Magari hayana vifaa vya kuzima moto. Wafanyakazi wa magari hawajui namba yetu ya zimamoto 114. Kwa hiyo ni mapungufu makubwa sana. Kwa hiyo wiki hii tunataka warekebishe yale yote tuliobaini. Kuanzia wiki ijayo tutapita sasa rasmi baada ya kutoa elimu rasmi, ili kama mtu hajaweka kifaa cha zimamoto tutoe faini. Unaona? Lakini sitegemei. Tupo kwenye wiki ya kupeana elimu ya zimamoto na uokoaji. Sijui kama abiria nyinyi mnajua haki zenu kwenye gari. Maana nilivyoingia tu naona madumu ya mafuta yapo. Nyinyi binadamu mpo humu. Yaani mnavuta mahewa ya mafuta. Haya mafuta yakishafika stage yake ya kulipuka, mnaweza mkalipuka na nyinyi mkalipuka. Jamani. Kwa nini nyinyi msio mnagoma kupanda haya magari, wasema msipakize haya madumu na sisi? Hao wanaofanya biashara ya madumu ya mafuta wawe na magari yao special kubeba mafuta kupeleka huko vijijini. Ila msichanganyike abiria na mafuta, ni hatari, mnahatarisha maisha yenu. Au nyewe mnaona ni sawa? Sasa mbona mmekaa kimya? Nyinyi fanyeni mgomo, atupande afu tuone kama wao watapandisha madumu.
Ambaye atakuwa ameona tukio kama hilo, ni vizuri kweli tukashirikiana na jeshi la zimamoto, kwa sababu haya majanga yanawapata watu wengi na wanakosa msaada wa zimamoto. Kwa hiyo tunashukuru kwa jinsi mmeamua kushirikiana na wananchi, nasi tutashirikiana na nyinyi.
Kwa hiyo wanachoomba ushirikiano kutoka kwa wananchi. Uone tatizo linalohusiana na masuala ya janga, upige hiyo namba 114, maana yake watapokea, watafika eneo la tukio, watafanya utekelezaji wa hilo ambalo lipo kwenye eneo lako hilo. Umeelewa? Lakini na wewe ukiona madumu ya mafuta yanapanda kwenye gari, jeshi la zimamoto linataka utoe ushirikiano. Obedi Luwago ni mwakilishi wa haki ya usalama wa abiria Tanzania, idara ya barabara, nikitokea taasisi ya Chakua. Kiukweli elimu inayotolewa mimi nimefurahi, elimu ni nzuri, wananchi wakijua ni rahisi kutoa ushirikiano kwa kweli, kwa sababu majanga ya moto yamekuwa mengi, elimu inahitajika hasa kwenye mabasi yetu. Baadhi ya wasafirishaji wamekuwa hawatekelezi maelekezo yanayotolewa na jeshi la zimamoto, hasa kuwa na mitungi kwenye mabasi. Kwa hiyo hii elimu mimi nadhani itasaidia, lakini pia itafanya abiria walau wasafiri katika mazingira yaliyo safi na salama.
Ni wakati sahihi wa kuja kuuliza swali na kujifunza umuhimu wa vizimia moto na kujifunza aina gani ya vizimia moto, sawa, kwenye magari yetu. Si kila aina ya gari unaweka kizimia moto hicho hicho tulichozoea. Tumeelewana? Tuko pamoja?
Halo.
Ili tu mnatii sheria, kumbe hiki kifaa ni muhimu kwako na gari lako, si ndio? Kwa hiyo tunawakaribisheni sana kwenye viwanja vya Mwembetogwa. Kuanzia leo hii tunatoa elimu bure, mje na magari yenu pale yakaguliwe bure. Tumeelewana? Tumeelewana? Mbona kuna ila mwitikii? Nyie msiwaze sijui vifaa, hela, sijui nini. Gari ni hela zaidi kuliko kifaa cha zimamoto, si ndio? Kwa hiyo lazima tutunze magari yetu ili tutunze uchumi. Ukitunza gari ndio unatunza uchumi wako, si ndio? Kwa hiyo mimi sina mengi sana. Nimefika hapa kufungua hii wiki ya zimamoto mkoa wa Iringa, na nitapita baadhi ya magari kuona mko vipi, mna vifaa, hamna vifaa. Sio shida, tunawashauri mweke kifaa cha aina gani na kifaa kikae sehemu gani.